Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mbosso Khan, Mbosso Mshedede, huyu anamuita nani?
Yep.
Muhindi?
Mhindi wa Kusini.
Muhindi wa Gozini. Jamaa bwana naye ameweza kudondosha moja kati ya caption ndefu kweli kweli. Tunafahamu kabisa huyu jamaa kila siku anasemaga hata mtu yeyote ambaye anamwombea mabaya Diamond yamfike yeye kwanza, alafu ndo alafu yakisha mzuru yeye, yale machache atakayobakia ndo akamzuru Diamond.
Kwanza, yani manake Manake yani yuko tayari kufa kwa ajili ya Diamond.
Yeah.
Ukipata watu kama wanne hivyo katika maisha yako, basi wewe jikubali sasa. Maana kuna mtu yupo tayari, yani akisikia hata kuoma, manake akisikia hata Diamond anaumwa, anaishiwa pose kabisa. Ah, umekuwaje bosi? Kwa manake Mbosso yani kusema vile ni kwa sababu anajua mimi Diamond kanitoa wapi.
Kweli.
Diamond kanipigania mpaka mimi nikafika hapa. Unajua huenda mpaka sivyo asingekuwa Diamond asingemchukua. Hatujui angekuwa wapi. Angelabda angekuwa anajikongoja hivyo hivyo kama kina wale nani wale Beka, nani yule mwingine nani yule mwenye besi yule.
Nani yule anaitwa Maromboso?
Kuna Maromboso ndio huyo Mbosso.
Maromboso ndo huyu. Yule anaitwa Bella.
Beka, Aslay, Bella. Kama Bella sasa hivi Bella anajua kuimba lakini kakoswa promotion, hana mtu wa kumpromote, hana mtu wa kumshika mkono.
Kweli. Kweli.
Kwa huenda hata yeye angekuwa vile vile. Kwa ndo alipoona Diamond amemshika akarudi kijijini, alikuwa anataka aanze kulima mananasi sijui ni nini vitu kama vile.
Yeye alikuwa amesharudi kabisa kulima Kimbiti kule.
Lakini mwisho wa siku akawa amemuona Diamond, akawa ameongea na Mkubwa Fella, akaongea na akasema huyu dogo yuko vizuri. Akabidi amchukue. Akawa pale mpaka sasa hivi unaona Mbosso Khan anajulikana, Mbosso Khan
Amesugua gaga pale, lakini mwisho wa siku ndio hivyo kasainia.
kashatoka sasa hivi.
Sasa tunamuona anaendesha Prado.
Tunamuona Asiva amemjengea wazazi wake nyumba, ana gari kali.
Amepanga bonge la nyumba.
Yaani maisha ambayo ni classic, maisha ambayo tunasema maisha ya Mtanzania, ambayo amesupport uchumi kwenda uchumi wa kati. Inatakiwa aishi vile, lakini ndio hivyo, lazima akisikia kitu kibaya chochote kuhusiana na Diamond, hata maneno ambayo wanazidi wanamuongeaongea sana Diamond vibaya, huenda anaumia. Nishawahi kusikia siku moja nilikuwa nasikizaga mambo ya siasa siasa, yule mtoto wa mheshimiwa Ridhiwani, mtoto wa Kikwete, alikuwa anasema mimi huwa naumia sana watu wakiwa wanamuongea babangu, lakini baba ananiambia tulia mwanangu, hujakuwa. Yaani ukisema ujibizane na kila mtu afu ni kiongozi, huwezi. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo huenda hata Diamond anawaambiaga wanaumiaga, anasema kwa nini tusimjibu huyu? Lakini anambia tulieni, hatu ndivyo maisha. Nyie tulieni, wataongea na pita, afu tuendelee na maisha mengine.
Okay.
Kwa hiyo Mbosso anamthamini sana Diamond. Sana, yani kila mtu, yani unajua kila mtu anakuwa anajua mimi huyu mtu kanitoa wapi, kanitoa katika mazingira yapi mpaka leo hii kanishika mkono nimefika mimi hapa nilipo.
Na singekuwa huyu mimi ningekuwa wapi?
Asingekuwa ningekuwa wapi? Kwa hiyo lazima ujapokuwa anasema kwamba kila kitu kinachotokea katika maisha ya binadamu kimeandikwa, sawa kimeandikwa, basi yule sasa ulioandikiwa akusaidie, inabidi sometimes unamshukuru Mwenyezi Mungu afu unamshukuru na yule kwa kuwepo na Mungu kumleta.
Kweli.
Kwa lazima utamwombea maisha marefu.
Kweli kabisa. Sasa Mbosso bwana akaweza kuposti picha mbili akiwa yeye pamoja na Diamond. Moja ameposti akiwa studio nyumbani kwa Diamond, alafu ya pili akaposti akiwa yeye pamoja na Diamond wamekaa, nadhani hapa ni mbugani mbugani, au sio? Unaona hapa kuna gate huko.
Si wapi, si nini.
Alafu akaandika kwamba Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, mafanikio makubwa zaidi na zaidi ambayo yana heri na wewe. Anasema kuepusha na kulinda la shari za usiku na mchana. Walai, kupitia wewe umeokoa vijana wengi ambao wengine hatujui tungekuwa wapi leo. Ndio yale ambayo tulikuwa tunayazungumza kwamba Diamond ameokoa maisha ya vijana wengi, ndoto ambao wengine walikuwa wajui kwamba wangekuwa wapi leo.
Kabisa. Okay.
Asante sana bro, umeniokoa mimi, wazazi wangu, watoto wangu na familia yangu kwa ujumla. I love you so much brother. Happy birthday my role model Diamond Platnumz.
Maneno mazito sana. Yaani mpaka hata yule anayeandikiwa anaanza kusema da, yaani dogo anaandika nimemwokoa yeye, wazazi wake, yani wote, maanake bila Diamond maanake singekuwa kitu.
Umeniokoa mimi?
Maneno mazito sana, yani kiasi kwamba Diamond akisikia yale maneno anasema da, haya bwana, acha tupige kazi. Vijana wangu tupige kazi, tusikilize maneno ya watu, tupige kazi. Maneno ya watu wataongea sana, lakini tupige kazi.
Diamond Platnumz hapa naona akaja akamjibu kwamba King Khan my brother for life. Afa akaweka pale bomu na moto. Mbosso akaja akamwambia kwamba family for life.
Yeah.
Family for life.
For life. Lakini shangaa tena watu kama hawa tena washajikataa, ana record label yake na yeye anavimba. Na unajua bana, maisha yanabadilika sana, kwa sababu kama watu huwa wanasema kwamba watu wa kutegemea kama one day nanili Harmonize atakuja toka WCB kwa sababu mpaka ameshachora tattoo ya Diamond sura yake. Umeona, yani maana yake alikuwa na watu wasema hapa ni kijana wa Diamond kweli, yani mpaka sura ya Diamond kaichora. Yani maana yake ana Harmonize yani kashakubali kuumia, lakini mwisho wa siku mambo yalibadilika, akasema mimi na hii picha nafuta, hata kama tapitia maumivu gani kuifuta hii tattoo lazima niifute.
Harmonize. Kwa mchola Diamond kabisa. Nakuta.
Na kweli alifanikiwa kuifuta mpaka sasa hivi yupo, alimchora mamake, akabidi abadilishe, alimweka mama yake, akasema basi sio wewe mweka washikaji tu wengine nini, alafu mamangu yupo, akabidi amchore maza.
Alimweka mamake. Okay.
Kwa ndo hivyo maisha ndo alivyo. Unaweza mtu kama ukaona sasa hapa na asiwe anajali sana, lakini mambo yanabadilika. Watu wanakuja na vishawishi, unaweza kaja mtu akakushawishi akamwambia bana, hii hapo unajua hivi hivi unanyonywa, ukikaa hivi peke yako kwenda kukupiga utakuwa unapiga hela kinyamoni, msanii mkubwa. Msanii mkubwa sawa, ni msanii mkubwa unakubalika kwa watu, lakini je, ukitoka utahiti hivyo hivyo? Kwa kila mtu aga na upepo wake. Usione mbona Harmonize ametoka asibi ni msanii mkubwa, lakini unafikia unaingia mtaani wewe unashindwa kabisa, yani unashindwa hata kwa mwanangu.
Unashindwa tuanzie wapi?
Kwa hiyo nilikuwa najisi tatoboa, kumbe ndo nimekuja kukata kabisa upepo, mbona hata sielewi kabisa. Kwa lazima tu appreciate na uheshimu sehemu uliopo.
Yeah. Naona hapa baada ya Diamond kuja kuandika kwa Mbosso kwamba my brother for life. Huyu hapa anasema kwamba napendaga tu hapo, unaga kujigamba kwa watu, uko humble na kwa kila uko humble kwa kila mtu na jamaa kiujumla bro, happy birthday to you Diamond Platnumz. Kwa sasa kwamba da hadi machozi yamenitoka, eti wewe ni ngazi ya vijana wengi. Mungu azidi kukulinda na kukung'arisha zaidi kaka yetu. Happy birthday to you kiboko yao. Kwa sasa kwamba enjoy your day brother. Kwa sasa kwamba mnyonyaji wa wasanii wa WCB Wasafi Diamond Platnumz.
Da, watu wana mambo.
Huyu anaitwa Angel.
Enjo Nyigu. Enjo mwingine.
Sasa Angel Nyingo si dansa wake yule ndugu yangu.
Naona sasa kidogo shangae vipi tena mnyonyaji wa wasanii wa WCB, maneno yake, lakini ndio hivyo.
Kuna sasa kwamba ulolitaka aku kuna sasa kwamba njoo Tandale tunakusubiri brother, tumekuandalia maji ya kisima. Huyo naona Tandale kule, Tandale kule, au sio?
Nataka umwagie maji, nataka umwagie maji ya.
Alikozaliwa kijana wa Tandale. Kwa njoo Tandale brother, tunakusubiri, tumekuandalia maji ya kisima.
Nataka umwagie maji.
Kuna sasa kwamba hakika wewe ni mwema sana brother Diamond Platnumz, hongera sana kwa hilo na Mungu akulinde inshallah. Kwa sasa kwamba huyu mwingine anasema kwamba happy birthday Jini, usiyeshikika kwenye mziki, una nyota ya kipekee yako, sema watu hawajui tu moto.
Simba Bin Laden. Of course ndo hivyo, ameshika vijana wengi wakina Mbosso, tunaona anashusha ujumbe hapo, caption ndefu. Tunamuona Lil Ommy pia naye ameshusha caption yake hapo, anamuelezea Diamond sifa zake kama tano hivi. Mbosso naye ameelezea kwa nafasi yake kwamba bila wewe mimi na familia yangu hatujui tungekuwa wapi, lakini mpaka leo sisi tunakushukuru sana kwa kutuwezesha mpaka leo tunaendelea kuishi na kufanya kazi vizuri. Sio kwamba wasingeweza kuishi, wangeishi, lakini labda anahofia kwamba huenda asingekuwa na maisha alionao sasa hivi Mbosso, ila maisha angekuwepo, ila labda huenda angekuwa chini, asingekuwa na uwezo hata ana pesa labda account benki, ana nini, vitu kama hivyo.
Yeah. Kweli. Kweli.
Kwa ndio maana anaweza kumshukuru Diamond kwa kuweza kumwezesha kitu kama kile kufikia hapo malengo yake.
Kweli. E bwana, ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.